Kama uko active sana kwenye mitandao ya kijamii haswa Instagram, naamini utakuwa ulikutana na hii video clip.
Nitasimama tu kwamba Lulu Diva hajui kuimba, mimi namuona tu ni mdada, lakini ndo kama anarukaruka tu.
Ah, we bwana Hemedi bwana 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 bwana.
Anapiga Roger, are you serious?
Ai mwache bwana.
Are you serious? Simchukii.
Unamchukia wewe.
Kwa nini mchukie? Kwa nini? Kwa nini? Kwanza huo wimbo kaimba na nani?
Ameimba na mabantu. Ah, Hemedi bwana oh.
Labda kama mabantu wamembeba. So ukute wamemwandikia. No, I don't. Yule kuna ngoma alitoa anasema kati ya nini? Ya ex na ndazi. Akasema wanachagua ndazi. Yaani mpaka umeona andazi lina thamani kuliko wewe sasa wewe, are you stupid?
Au ndo ex.
No. Siwezi kuwa ex wake. Mimi sijawahi kujihusisha nayo dada.
Au hajaingia kwenye list ya wale watu 400.
Wale
Bwana Baltazar.
utaniua Roger. Hapana, sikubali, sikubali tu anachokifanya.
Hakuingia kwenye list.
Sikubali, hajui.
Hii ni video clip ya mwigizaji Hemedy PhD anazungumzia uwezo na kipaji cha msanii wa muziki wa Bongo Flava Lulu Diva, na nadhani umemsikiliza the way alivyosema. Kwa upande wake Hemedy anasema kwamba anaamini kwamba Lulu Diva hana talent ya kuimba, yani hajui muziki, isipokuwa ni mwanamke ambaye anatakiwa atafute kazi zingine za kufanya, ila muziki hajui kabisa kuimba. Na ameongezea hapo kwamba ngoma yake ile ya X na Andazi ni moja kati ya ngoma ambazo hajawahi kuzielewa kwa sababu haiwezekani mtu uchague andazi mbele ya binadamu mwenzio. Kwa hiyo alizungumza hayo. Mtangazaji wa Wasafi FM Juma Lokole ni miongoni mwa watu ambao walishare video clip ya interview ya Hemedy PhD pale Karima Story. Alafu miongoni mwa watu ambao walikuja kuweka comment ni pamoja na muhusika mwenyewe Lulu Diva, ambapo Diva alikuja aka comment, mna uhakika kweli huyu ni mwanaume? Aliandika hivyo. Sasa leo ameamua kuingia live kupitia Instagram ili kuweza kumjibu Hemedy, na amempa masaa kadhaa ahakikishe kwamba anakuja kuomba radhi juu ya kauli ambazo alizitumia. Anadai kwamba hata jina ambalo alimuita kwenye hiyo interview halijamfurahisha kwelikweli. Msikilize huyu hapa bidada Lulu Diva.
Unijui, hatujuani na usinizoee. Kazoee watu wa kwenu huko, mimi hata sijatoka kwenu, sikujui. We vipi? Mimi nimeanza kukuona wewe, mimi nasoma, niko shule mdogo nakuona mpaka sasa hivi unaenda kugombana na watoto wadogo kama sisi. We vipi wewe? Ha! Yaani katika tusi lako mimi sijalipenda tu kuniita mimi Joyce Wo. Mimi ni Joyce Wo. Wewe Hemedy una kichaa wewe. Hebu njoo uniangalie vizuri. Uniangalie vizuri ili ujue kama mimi ni huyo Joyce Wo au ni nani. Wewe. Yaani nataka by kesho, ikifika kesho, Hemedy huo umeomba msamaha hapa kwenye mtandao. Huko ulikwenda kunisema, huo umeshaniomba msamaha, sitaki. Sitaki mazoea na wewe. Unaniletea ududu, mimi sitaki mambo ya kidudu. Mtu mzima, mbabu kabisa. Si Hemedy ni babu yangu wewe. Alafu kanikela ananiambia eti mimi ni jina langu, analijua jina langu la ukweli. Mimi naitwa Belinda Mwakijambile. Kwa nini Mwakijambile? Kwa nini uniambie mimi naitwa Belinda Mwakijambile? Hivi wewe Mwakijambile? Mimi naitwa Lulu Abbas Chelangwa. Hilo ndo jina langu ambalo liko kwenye pasipoti. Acha uongo. Sitaki uongo. Mimi sitaki kuongelea mambo ya uongo uongo. Kaongea na mababu wenzako. Wewe ni babu yangu ujue wewe.